Mtu moyo wake ni mwepesi, hauwezi kubeba mambo makubwa. Na shetani hatapiga kingine, atapiga kiwango chako cha nini? Cha imani. Atazima ule moto, watasema fulani si ndio alikuwa naomba, fulani ndio alikuwa anakesha, fulani ndio alikuwa anaenda kanisani, kapigwa, wamezima moto.
Waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu.
Aha. Walifanyaje?
Walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu.
Ukiwa dhaifu, Mungu anahitaji akutie nguvu.
Amen.
Sema Baba naomba nguvu. Sema Baba naomba nguvu. Sema kwa shauku. Unajua shauku ndio inakuja. Rudia tena. Imani sasa. Kwa imani sasa. Sio ni mtu ana imani, kwa imani. Sema. Maanisha. Ongeza tena sauti. Fumba macho. Rudia tena. Nguvu za nini? Za imani. Nguvu za nini? Nguvu za nini? Ule moto uliozimika ndani yangu leo hii, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Imani iko wapi? Yesu mwenyewe aliuliza, imani iko wapi? Imani ndio zao la maisha yako. Nisikilize mimi, usimwangalie mtoto. Nimesemaje? Za maisha yako. Nikiona maisha yako yamekufa, nikiona maisha yako yamebadilika, nikiona maisha yako yaweza ya kiroho ya kimwili, nitaangalia imani yako. Shetani aanze kuua hivyo, anaanza kuua imani, kwa sababu imani ndio imebeba jawabu la mambo yote. Nimesemaje? Nimesemaje? Jawabu la mambo yote limebebwa na imani. Kiwango imani yako imefika, kiwango imani yako iko level ya juu, ndicho kiwango Mungu ataongea na wewe. Kiwango cha imani ni ufahamu wa mtu. Na mtu ananielewa? Una ufahamu gani wa kuongeza imani? Nimekwambia ufahamu wa kuongeza imani ni kusoma, ni kusikiliza mahubiri, mafundisho. Usidharau mafundisho. Imani yako kuongezeka, soma hata vitabu vya watumishi wa Mungu ambao unaona kwamba hawa wana neema ndani yake, ile neema itoke kwao iingie na wewe kwako. Kuna mtu ananielewa? Soma vitabu, ongeza kiwango cha imani yako. Imani inatakiwa ikue, sio idumae. Leo hii Wakristo wengi imani zimedumaa au zimekufa. Kwa sababu gani? Neno wanalisoma kwa msimu, wakija kanisani. Njia ya pili ya kukuza imani ni kusoma neno. Aya, aya, aya. Njia ya pili ya kukuza imani, leo tutakuwa na njia tano. Siku nyingine Mungu akinipa neema nitafundisha njia zingine. Njia ya pili ya kukuza imani, ya kuongeza imani, ya kuweka imani yako iwe na msingi, ya kuweka imani yako isitikisike, ya kuweka imani yako isiyumbe. Kuna watu leo wanayumba. Na wanajua wewe ni mtu wa kupokea tu taarifa za ovyo ovyo. Sema kuna watu wanapokea taarifa za ovyo ovyo. Yaani kila taarifa inapita kwako inapiga imani. Maneno yana tabia ya kuua imani. Nimesema. Rudia tena. Maneno. Kwa hiyo kila jambo likija linakuja kupiga imani yako. Kila neno likisikiwa mitaani linakuja kwako. Kila neno likiongelewa kanisani leo wamekusema. Kila neno likiongelewa kwenye vikoba wanakuletea. Kwa sababu gani? Wanakuja kuzima moto.
Njia ya pili ya kukuza imani ya msingi ni njia ya kusoma neno la Mungu. Biblia ni maandiko matakatifu kutoka kwa Mungu. Biblia ni upanga kwa Mkristo. Rudia tena, sema Biblia ni upanga. Tumia muda mrefu kulitafakari neno la Mungu linalosema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu likae kwa wingi. Neno la Mungu likae kwa wingi. Wakristo wengi wanasoma Biblia wakija kanisani. Na mtu ananielewa? Kulisoma neno na shetani anajua ili nikapige imani zao nitawanyang'anya kiu ya kusoma neno. Ndio maana unaweza ukaibeba Biblia namna hii, ukaibeba namna hii, ukaja nayo kanisani, ukarudi hujaisoma, hujasoma neno la Mungu hata moja. Ayubu 22:21. Neno la Mungu likae kwa wingi. Neno la Mungu liwe sawa. Neno la Mungu lina uwezo wa kubadilisha fikra na mawazo. Neno la Mungu lina uwezo wa kubadilisha mtazamo. Mimi nikiingia hapa kwenye neno la Mungu sinaga mzaha. Sasa shetani anajua mtu atachukua Biblia ataianza kuifungua, akitaka kusoma anapata na usingizi. Iwezekane saa nyingine neno la Mungu lisome kabla hujala chakula. Nimesemaje? Ukishakula chakula tayari umetengeneza usingizi.